Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niseme ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wilaya hii ya Kondoa na wilaya ya Chemba, Allah ametubariki sisi, asilimia kubwa sana ni Waislamu na tumezaliwa katika Uislamu, sio watu wa kusilimu. Sisi ni watu tumezaliwa, asili yetu ni Waislamu. Mimi katika kitu ambacho nasikitika sana, hakika mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili, mashehe lazima tujitahidi, lakini pia hata viongozi ambao ni wa serikali, angalieni mnaoongoza katika area hii, ni dhima mmepewa kuchukua uongozi. Wakati mnachukua kura, wakati mnapiga kampeni, huwa mnatoa ahadi za kutengeneza miundombinu na nini, lakini angalieni pia katika kitu ambacho ni muhimu sana ni upande wa malezi na tabia za vijana wetu. Lazima tudhibiti sehemu ambazo ni hatarishi, tudhibiti sehemu hatarishi ili kutengeneza kizazi kiendelee kubaki katika Kondoa yetu na Chemba yetu na Dodoma kwa ujumla, kwamba madini ambayo yatakuwa yanatoka katika area hii au upande huu yawe ni madini salama, yasiwe ni madini ambayo yameharibiwa. Hatuna historia mbaya sisi katika wilaya zetu, katika mkoa wetu ni wilaya ambayo watu wake ni watu wakarimu sana, ni watu ambao wana upendo wa dhati sana. Mimi natamani katika sehemu ambazo tumezaliwa hizi na viongozi ambao mnasimamia wa dini pamoja na wa serikali, basi kwa ujumbe huu basi tuyafanyie kazi yale, tuangalie sehemu hatarishi. Naona kuna vijiwe ambavyo vinaanzishwa si salama sana, vijiwe vile tuhakikishe kwamba watu waende wakadhibiti hivyo vijiwe vife, watu wabaki katika vituo vya madrasa wakapate mafunzo ya dini, wasome vijana, tupeleke vijana wetu wakasome dini ili kuweza kupata vizazi ambavyo vina adabu, vina akhlaki nzuri, vina heshima kwa wazee wetu. Tulikuwa na desturi sisi zama za nyuma, hata ukikuta mzee anatembea na mzigo njiani, unamsaidia, haja kuomba, lazima umsalimie. Lakini siku hizi hakuna hayo. Tunakutana na vijana nywele ziko tim tim, zimejisokota, ukimuuliza ni mzaliwa hapa hapa. Ukimuuliza, kama jana nilikuwa pale Kondoa hospitali ya wilaya, nimeshuhudia vijana wanaletwa, sio vichaa wala sio wagonjwa, wamefungwa kamba. Wale pale ni waathirika wa madawa ya kulevya. Wamepata wapi kuvuta hizi bangi? Wamepata wapi kuvuta madawa ya kulevya? Yote mpaka wanapelekwa, wanafungwa kamba, wanapiga watu. Watu wanaletwa pale, wengine wamepigwa mapanga. Nani kijana kampiga baada ya kuvuta zile bangi zao. Ni mimi niseme kwamba ujumbe huu nikiwa kama kijana wenu dai, miongoni mwa walinganizi wa wilaya hii ya Kondoa na Chemba, Sheikh Awadhi Suru kama mnavyoniita, japo sijafikia kwenye ushekhe, mimi naitwa Awadhi Suru, ni kijana wenu ambaye nimesomea katika mikono yenu, na hakika nimependa nitoe ujumbe huu kwamba si haji tu peke yake nawaita, lakini pia niwaite katika malezi ambayo ni bora. Hakika tumesoma hii dini ili tuweze kusaidiana kulea, na vijana ambao mnaniangalia na nadhani mnafuatilia Babu Salaam vizuri, mnaangalia vizuri sana, basi mchukue ujumbe wangu huu kwamba turudi katika asili yetu ya Kondoa, turudi katika upendo wetu, turudi katika tabia zetu njema. Na wasichana pia mnaangalia sana Babu Salaam, mnafuatilia. Wengine hivi sasa ninavyoongea wako Omani, wengine mko Omani mnaniangalia, wengine mko Dubai mnaniangalia. Lakini katika nyinyi ambao mnatufuatilia kuna wengine mmekimbia waume zenu, wengine mmerubuniwa mkaacha watoto wenu mkaenda kufanya kazi ili eti mnatengeneza maisha bora. Mama zetu waliotuzaa mpaka hivi sasa unaniona leo mimi nimekaa hapa naongea na kilemba changu hichi kizuri na kikoi kizuri na kanzu nzuri. Mimi sijalelewa katika maisha ambayo labda ni maisha ya juu sana. Sisi tulikuwa tutachunga mbuzi, tutachunga ng'ombe, tumelelewa na ugali na maziwa na mlenda, ndio maisha ya huku. Sasa unataka maisha gani bora wewe ya kwenda kupoteza, kukimbia watoto wako, kukimbia mume wako uliowezeshwa wa ndoa, pepo yako? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau ingekuwa kuna kiumbe ambaye anafaa kusujudiwa baada ya Allah, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Hiyo ndio pepo yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja tena akasema, mwanamke yeyote yule atakayefunga mwezi wake wa Ramadhani na akaswali swala zake tano na akamtii mume wake, ataambiwa siku ya Kiyama, ingia katika mlango wa pepo wote ambao unataka, milango minane wote unaotaka ingia. Dada zangu, kama ulikuwa huna elimu, mambo ambayo mnayafanya ni mambo ambayo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mambo ambayo hayafai, ya kukimbia familia zenu, kuvunja ndoa zenu kwa ajili ya kwenda Omani, kutafuta kazi, kutafuta maisha. Angalieni akhera yenu, msiangalie dunia yenu. Hakika ubora uishi maisha ya dhiki hapa duniani, na ndio maisha hasa ya muumini.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya sijnul mu'min, dunia bwana ni jela ya muumini. Dunia hii ni jela kwa muumini. Kwa maana gani? Utaishi maisha magumu sana, lakini akhera utapata maisha ambayo ni mazuri sana. Jazaan ni malipo, bima aslaftum fil ayami almadhiya, katika yale ambayo mliochuma katika masiku yaliyopita. Haya ndio ambayo tunaahidiwa ndani ya Qur'an. Ni ujumbe ambao nimependa kuutoa kijana wenu Awadhi Suru kutoka hapa katika wilaya ya Kondoa. Mimi ni mzaliwa wa Kondoa, asili yangu ni Kondoa, lakini kwa sasa niko katika wilaya ya Chemba, walillahi alhamdu wal minna, baada ya kugawanywa wilaya hii, lakini maisha yangu yako Dar es Salaam. Na katika miongoni mwa shughuli ambazo tunajishughulisha ni shughuli za da'wa, za kulea vijana wetu, kufundisha elimu ambayo yenye manufaa duniani na kesho akhera, watu wamtambue Mola wao, watu wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia nawaita wale ndugu zetu ambao na wao pia walirubuniwa kwa visukari kidogo, vimchele kidogo, wakaacha dini asili ya wazee wao ya hapa Kondoa na Chemba, wakaenda upande wa pili. Nawaambia rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudini katika dini ya baba zenu ambayo ni ya Uislamu. Mitume wote walikuwa ni Waislamu, hata Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo kabla roho haijatoka na tauba na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala unapokelewa, ma lam yugharghar, kama roho haijafika kwenye koromeo, basi wewe toba yako itakubaliwa utakaporudi katika yale ambayo umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jua bado halijachomoza kutoka magharibi kwenda mashariki, pia toba yako itakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fursa tunayo, wale ambao wengine ni rika langu, lakini leo hii tuko katika maisha ambayo ni magumu sana, maisha ya kutumia madawa, maisha ya kula mirungi, maisha ya nini. Acheni hivyo vitu ndugu zangu. Na hizi ndoa pia wakati mwingine zinasababishwa na haya mambo tunayofanya. Mtu unakula mirungi usiku kucha, kila siku utafikiri mirungi inalimwa Kondoa. Yaani utafikiri hapa Kondoa ndio tuko Somalia. Sasa mke ataachaje kukimbia? Miongoni mwa madhara ya mirungi yanapoteza nguvu za kiume. Ndio maana unakuta leo kila mahala ukitangaza madawa ya nguvu za kiume, basi wa kwanza wako vijana hapo. Sasa unashangaa umri huu hata miaka 40 bado unakuja kununua dawa hizi. Ni kwa sababu ya majani ambayo tunayatafuna. Acheni mambo hayo, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuiteni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi bado nazunguka katika wilaya hii ya Chemba na wilaya ya Kondoa. Kwa yoyote ambaye atakuwa na swali binafsi, private swali unataka uulize, namba yangu ni 0787 79 25 10, 0787 79 25 10. Hii namba ukipiga utampata Awadhi Suru na tajibu swali lako. Na mimi najibu maswali kutokana na elimu ambayo nimepewa na shekhe wangu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Ahmad Al-Ahdal, Allah amuhifadhi. Hakika ametufundisha mazuri, hakika ametufundisha njia za kutumikia hii dawa. Lile ambalo siliwezi naweza kumuuliza moja kwa moja direct na nikakupa jibu baada ya hapo. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan. As'ada Allahu awqatakum bikulli khair, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.